Naam, habari. Leo nimeweza kusogezea staili tano za kutombana kwa mwanaume mwenye uboo uliopinda. Ifahamike wazi kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao huwa na uboo ambao umepinda kiasi kwamba wakati wanafanya mapenzi wanaweza wakapata maumivu au wakamfanya mwanamke kuchubuka wakati wanapokuwa wanafanya maumivu kwa sababu ya uboo kupinda. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna staili zake ambazo zinafaa kwa wewe ambaye una uboo uliopinda ili uweze kumtoma mwanamke na aweze kuenjoy na wewe pia uweze kuenjoy, kwa sababu kuna staili ambazo ukizifanya huwa zinaweza kupelekea mwanamke kupata maumivu. Kwa hiyo kuna staili zake ambazo ukizitumia ni rahisi zaidi nyote kwa pamoja kuenjoy wakati mnapokuwa unafanya faragha. Staili ya kwanza ni ubavu staili. Ubavu staili ni staili mojawapo pia ambayo inafaa sana kwa mwanaume mwenye ubao. Hii ni staili ambayo mwanamke anakuwa amelala kiubavu na wewe pia unakuwa umelala kiubavu, unakuwa unaingiza uboo kupitia nyuma ya mwanamke. Kwa hiyo unapokuwa unaingiza, hakikisha au ingizi yote, ingiza sehemu ambayo haijapinda, alafu kuwa kama unazungusha. Hii ni staili mojawapo nzuri sana na itafanya nyote kwa pamoja kuenjoy zaidi na kupata raha zaidi. Na staili ya pili, kifo cha mende. Kifo cha mende ni staili mojawapo nzuri sana kuifanya. Hii itafanya nyote kwa pamoja muweze kupata raha zaidi endapo mwanamke akiwa amelala amechanua miguu na wewe utapokuwa unaingiza, utakuwa unaingiza kana kwamba hutaki, na itafanya uboo uweze kuingia kwa urahisi zaidi, na pia mwanamke atapata raha zaidi na wewe pia utapata raha zaidi. Na staili nyingine ni baba na mama staili. Hii baba na mama staili ni kwamba mwanamke anakuwa amelala chali na wewe pia unakuwa unaingiza uboo taratibu kana kwamba hutaki, itamfanya mwanamke kupata raha zaidi na zaidi. Na pia staili nyingine kuangua kote kote. Hii ni staili ambayo unaingiza uboo alafu unakuwa unazungusha taratibu taratibu katika kuma, na hadi hiyo mwanamke atapata raha zaidi sehemu zote. Na pia staili nyingine ya mwisho, staki nataka staili. Hii ni staili ambayo mwanamke anakuwa anajipekecha yeye mwenyewe, anakuwa anaikalia taratibu kana kwamba hataki, lakini hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kuenjoy.